Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, rasmi kabisa, rasmi kabisa, rasmi kabisa, Diamond Platnumz ameweza kuachia video ya ngoma ya Faini.
Okay.
Ngoma ya Faini, ngoma ya Faini hii bwana, tusikie kionjo chake kidogo hapa. Tusikie kionjo chake kidogo hapa. Tangazo hili linaisha.
Tan, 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 tan. Kwa ni ngoma ambayo ameahidi, anasema kwamba siku ya kesho saa 5 anaachia.
Beautiful girl.
Unajua unasikilizwa na watu wengi duniani ndugu yangu.
Girl.
Kwa sababu unaimba vitu ambavyo watu hata hatuelewi. Mimi mwenyewe hapa niko karibu sielewi.
Labda mwanangu msikie moja.
Lakini ni video ya kwanza. Ni miongoni mwa video ambayo imetoka siku ya leo, lakini zitaendelea na zingine.
Yani video ya kwanza. Hii ndo video ambayo jana ilipigiwa kura sana.
Okay, ndio ianze.
Ya, ilipigiwa kura pale alipokuwa Mlimani City.
Okay.
Aliweza kuuliza pale mashabiki kwamba bwana, video gani ianze?
Sawa.
Watu wakasema bwana video ya Faini, wakatoa wengine sababu tofauti tofauti pale. Kuna mwingine akasema kwamba hasa pale ambapo inaanza hivi vita vita na nini, akasema na tunafahamu sasa hivi dunia ipo katika hali fulani hivi ya vita vita, so watu wakiona hivi kidogo wanaweza wakajiuliza jiuliza ni nini nini, unajua zile. Kwa hiyo akatolea kwamba hivyo pia imeendana na tukio ambalo lipo sasa hivi duniani.
Okay. Sawa.
Lakini vile vile watu wakasema Faini ni video fulani hivi ambayo imetulia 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 sana.
Sawa.
Yeah, alafu akafuata tena wakasema wengine video ya Melody pia nadhani watu wanaiomba sana pia, ikitoka hii basi ifuate ile.
Sawa.
Na hii video bwana imetoka katika maajabu sana. Tunavyozungumza video ilipofikisha dakika 53 tu ikawa na views 101,000, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza inawani hawa na sasa hivi na 124,000. Kwa video ina kasi ya ajabu.
Natembea.
Ina kasi ya ajabu.
Lakini bado tu rekodi yake hajivunjii mwenyewe. Inaendelea kushikia rekodi dakika 43 watu 100,000. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado.
Harmonize ilikuwa kidogo. Yeye alipata dakika 44.
44 sijui 45 ile akagonga 100,000.
Laki.
Kwa hiyo unaona bado mwenyewe rekodi alijiwekea mwenyewe, lakini kujivunjia ameshashindwa.
Sasa wakaja wakasema ilikuwa ni audio, lakini ya Harmonize ilikuwa ni video.
Okay. Ya Harmonize. Vice versa sasa. Ilikuwa ni video, Harmonize ikawa ni audio. Nimesahau.
Wewe ndo umesahau labda. Kweli?
Kwani wewe kwani alianza kutoa video? Alianza kutoa audio? Sitaki moja moja video ndugu yangu, shasahau.
Haya bwana. Sasa hapa naona Juma Lokole amekuja kusema kuda deki. Onyo kwa wote, jifunzeni na si kwa ubaya.
Safi.
Haya bwana.
Safi wana mambo. Wana mambo.
Watu wamekubali sana video. Watu wamekubali sana video, iko on point. Kali, amazing quality, vitu vimepangiliwa mle ndani na nini.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema Simba hawataweza. Simba kama Simba 254 nawakilisha.
Okay.
Umeongea sasa kwamba huyu jamaa kila siku anazidi kuprove kwa watu kwamba mziki sio tu kujua jinsi ya kuimba, bali ni kufanya kazi kwa juhudi, kuwa na creativity kubwa na kuperform vizuri. Anasema saluti kwako brother,
Okay. Maana video wameelewa. Wameelewa sana, wameelewa tena na tena na tena. Okay?
kwamba kila siku anazidi kuaminisha watu kwamba mziki si tu kujua kuimba,
Ni kuimba tu. Sawa.
bali ni kufanya kazi. Maarifa anasema ni sawasawa na mziki, ni sawasawa na maji. Mziki kila mmoja anaupenda. Maji asilimia kubwa duniani ya maisha ni maji.
Okay.
Anasema si tu binadamu, mimea, wanyama, mpaka magari na vyombo vingine vya moto vinahitaji maji ili viweze kutembea.
Sawa.
Sasa unaweza ukasema kwa vile maji yanapendwa na maji ni muhimu duniani, Naanzisha biashara ya maji, ukaanzisha na isiende.
Sawa.
Mziki kwa vile watu wanaupenda, ukasema mziki ni rahisi, na mimi nafanya mziki, nitarajia na nitauza kwa sababu watu wanaupenda mziki, lakini ukafanya mziki na usiende.
Okay. Sure.
Kwa nini sasa ambacho unatakiwa ufanye kwenye mziki ni kuja tofauti na vile ambavyo wenzako wanafanya biashara ya mziki, ili sasa mziki wako pia uweze kupenya.
Wanafanya. Sawa. Maarifa, nite maarifa. Okay.
Pigia sana makofi. Walimpigia sana makofi.
Ana akili.
Hata mimi ambaye nimeweza kunukuu pia, unaona kidogo akili yangu.
Sasa maneno ya watu nukumba kama maneno ya kina Mandela huko tunaishi nayo kichwani, tukianza kuongea baba taifa kina Nyerere, no, ya tunukuu tu baba taifa kusema kwamba hivi. Akili, elimu, vitu kama vile yani vitu vya maana sana. Tuendelee na Mondi.
Alisema ujinga ni kufukuza umaskini.
Sio hiyo tena, hiyo si nyingine, quotation nyingine hiyo. Kuna vitu vingi
Huyu asa kwamba beautiful song, nice video concept. Anasema bwana, tumekukubali sana. TG Omari, the baddest director, Diamond Platnumz is always on point. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz is a person ambaye kila mmoja anamwogopa hapa duniani kwenye issue nzima ya video.
kwenye video duniani.
Tanzania au duniani. Sasa kwamba Simba never disappoint his people. Sasa kwamba huyu jamaa ana deserve dunia yake mwenyewe, sio kwenye hii dunia tunaoishi sisi, kwa sababu anafanya vitu ambavyo hata aliens wanachanganyikiwa.
Wakati tunaamini viumbe vyenye akili ulimwenguni ni aliens. Vina akili sana. Kwa Mondi naye pia.
Anasema kwamba anatakiwa huyu jamaa ana deserve kwa sababu vitu ambavyo amefanya.
Dunia yake peke yake. Okay. Hata aliens wenyewe wanachanganyikiwa. Kijana na akili ametoa wapi? Okay, haya bana. Mtu yote mwenye akili nyingi sana watu wanafananisha na aliens kwamba huyu ametumia akili nje ya upeo wa binadamu, kwa maana atakuwa ni aliens. Atakuwa ni alien huyo. Kwa na Mondi pia huenda na kwenye video jamaa waga anajitahidi sana toka tu ameanza mziki, videos, anaweza katoa ngoma msielewe, lakini akaja akatoa video ikawa kama movie. Yani una enjoy tu yani, sasa jamaa video zake ni kali hizi nini fresh.
Na watu wasema amekopi kwa Mwamba.
Mwamba anajitahidi sana. Kwa Alikiba. Ye baba. Wamejitokeza kina Juma Lokole, kina Baba Levo, nani wanajaribu kupinga na kutoa wanapinga kwa hoja na kutoa video tofauti tofauti za kitambo sana, miaka 7 na ambayo miaka 8 ambayo iliyopita Diamond alisha kuonekana katika muonekano kama ule. Kwa hiyo wanasema kwamba Alikiba wewe ndo ulikopi kwa kijana wetu.
Haya bwana.